Yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Simulia sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu. Hadithi hii Bukhari na Muslim wameitoa. Abi Huraira radhiallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salatuhu. Tumewajibishiwa ibada nyingi na zote tutakwenda kuulizwa, zote zitaenda kukaguliwa, lakini kuna utaratibu, inaanza hii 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 hii. Sa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu, la mwanzo atakalohesabiwa kwalo mja wa Allah, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, min amalihi, katika amali zote alizowajibishiwa duniani, ya mwanzo itakayokaguliwa salatuhu, ni sala yake. Kwamba sala ndio ibada kiongozi. Sala tunaambiwa ndo nguzo ya dini. Ikisimama sala, dini yote imenyooka. Ikidhoofika sala, dini yote hamna kitu. Maana nguzo mnajua kazi yake. Sasa kama nguzo imevunjika, hicho kilichotegemewa kibebwe na nguzo hakiwezi kukaa. Kwa hiyo inakaguliwa mwanzo sala. Fa in wujidat salahat, ikikutikana sala ya mtu nzuri, kaswali ipasavyo, sala yake imetengenea, ina ubora wa asilimia kubwa, qubilat wasairu amalihi, na amali zake nyingine zote zinakubaliwa. Mujarradi wa kuwa sala imenyooka, na amali nyingine zote zinakubaliwa. Wa in wujidat fasadat, ikikutikana sala imefisidika, imeharibika, na fasadi huwa ni maharibiko ambayo hayarekebishiki, ni kuharibika kwa moja kwa moja. Sasa sala ikikutikana ya mtu imeharibika, kasali, lakini watu wa mjini wanasema mbovu mbaya, haieleweki mwanzo wala mwisho, haina faradhi, suna, nguzo, nini, yani yeye kaja tu alafu katoka kama alivyokuja. Fa in wujidat fasadat, ikikutikana sala imeharibika, ruddat wasairu amali, zinakataliwa na amali nyingine zote. Kwa hiyo sala ndio inabeba amali nyingine. Sala ni kama kifungashio cha amali zote. Kifungashio kibovu, yani ukipewa pakacha, sijui mnaijua huko pakacha, minazi siko mnasuka. Sasa upewe pakacha uambiwe kuna pipa pale lijaze maji, chukua bombani kajaze, sijui utatumia muda gani kulijaza, kwa sababu kwenye pakacha maji hayakai. Sasa na swala nyingine zinakuwa pakacha, hazibebei kitu. Kwa hiyo swala yenyewe mbovu na vitu vingine vyote vitakuwa vibovu, haviwezi kukubaliwa. Swala ikiwa nzuri, vitu vyote vitakuwa vimo vimehifadhika, vitakubaliwa pia. Lakini kuna hapa kutengenea na kuharibika kabisa. Sasa kuna na kitu chingine cha tatu, third alternative. Wa in intaqasa min faridatihi shay'un, ikiwa kutakuwa na mapungufu, kuna kasoro kwenye sala zake za faradhi, huyo anayekaguliwa, sala yake nzuri anahongera, kafanya vyema, sala mbaya kala hasara. Lakini kama sala zipo ila zina kasoro zinazorekebishika, kuna naqais ndogo ndogo, fayaqulu rabbu azza wa jalla, atasema Allah mwenye nguvu na utukufu kuambia malaika, maana ndo watendaji wa siku hiyo, huyu kidogo ana kasoro kasoro kwenye swala zake, hapa kwenye rukuu alikuwa anawaza biashara zake huko sokoni, swala hii hapa kwenye shida alikuwa anafikiri mtu anamdai. Na tunajua kwamba swala inatakiwa uwe na, ukiingia kwenye swala uwe absent minded, uwe hadhir, uzingatie unachokifanya mwanzo mpaka mwisho. Pale akili inaruka, unawaza mengine, Allah na yeye anakuwa anakasirika. Sasa kama kuna kasoro ndogo ndogo hizi ambazo zinaweza kurekebishika, Kama tu mpira wako wa gari, baskeli, unatoka pumzi, si unatafuta fundi wa pancha anakupigia pechi. Sasa ziko kasoro zinarekebishika. Fayaqulu rabbu, atasema Allah mlezi kuambia malaika, unzuru, hebu kagueni vizuri, hal li abdi min tatawu'in, huyu mja wangu anazo sala za sunna. Hapo inakaguliwa sala, ujue imetimia, unahongera. Mbovu, ushakula hasara. Lakini kuna kasoro zinazorekebishika. Allah atasema tazameni, huyu mja wangu anazo sala za sunna. Fayukamalu biha man taqasa min alfaridha, zichukuliwe hizo sehemu nzuri kwenye suna zake kwa mujibu wa humu mlimuharibika kwenye faradhi, suna zirekebishe hizi faradhi. Inawezekana kwenye suna ulitulia hapo ukawa vizuri kwenye sehemu fulani, hiyo sehemu ndo inatakiwa huku kwenye faradhi imeharibika. Kwa hiyo itachukuliwa hii kama kiraka izibie huku, mradi faradhi ni wajibu ambao utakwenda kuuliziwa. Na faradhi ya sala kwa Muislamu mwanamume na mwanamke ni kuanzia siku anabaleghe mpaka anakufa. Tena afadhali ya mwanamke ana siku zake za dharura, lakini mwanamume hana dharura, umri wote zitakwenda kutakiwa faradhi za sala ziwe hadhira. Wengine huwa tunatumia ujana kwanza, nitasali baadaye, sasa hivi bado kwanza, wacha na mambo yangu. Swala zote za faradhi zitakaguliwa, zote zinatakiwa zikutikane kamili. Kuna kasoro za kurekebisha, zitarekebishwa. Cha kurekebishia ni sunna. Kila faradhi ina sunna zake. Kwa hiyo sunna ndo inarekebisha pale palipokuwa na kasoro kwenye faradhi. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, alafu na amali nyingine zote alizofanya zitafanyiwa ukaguzi kwa utaratibu huo. Inaanzwa swala, alafu amali nyingine zote zitakaguliwa kwa utaratibu kama huo. Naangaliwa faradhi zako za saumu, uliishi miaka mingapi? 85 ya ibada. Katika miaka 85 kuna Ramadhani 85, kila mwaka Ramadhani moja, zinatakiwa zikutikane kamili. Zimeharibika, una deni. Nzuri, unalipwa. Kuna kasoro zitachakiwa, saumu zako za sunna zijalize mlimopungua kwenye faradhi. Ulikuwa kidogo uko vizuri kiuchumi, uliwajibika kutoa zaka, miaka mingapi ambayo ulimiliki mali inayotakiwa kutolewa zaka, inakaguliwa zaka. Zaka suna yake ni sadaka za kawaida. Pale ambapo kwenye zaka umefanya kasoro, sadaka zako zitajazia, irekebishwe ile zaka hiyo imetimia, alafu unalipwa, na kilichobaki katika suna kinapigwa thamani, unalipwa. Wajibu zote tulizowajibishiwa zitakwenda kukaguliwa, na inapendeza zikutikane ziko katika kiwango, ziwe nzuri. Ndio maana Allah akatuambia tuwe tunajikagua kila siku. Sa mwingine anakuwa nayo mali imefikia nisab, ishapitiwa na mwaka, lakini ile tabia tu ya kibinadamu, ubakhili, asema mimi nimehangaika mwenyewe kuchuma, nitoe bure, sitoi. Kwani ulipokuja duniani ulikuja na nini? Hukuwa na akili, hukuwa na mali, hukuwa na elimu, hukuwa chochote, vyote kakupa Allah. Anakujaribu kwambia mja wangu nitolee kidogo, weka hapa, inakuwa nongwa na kitu si chako, kakupa yeye. Maana zaka ni faradhi ujue, na faradhi huwa ni jambo la lazima utekeleze. Ushaambiwa katika waumini, wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, kwenye mali zao Allah akaweka haki maalum, percentage fulani ya mali yako Allah akakwambia hii sio haki yako. Kwani hatutoi kodi za nchi? Unahangaika wewe kutoa, lakini bwana TRA muda ukifika wamefika, wanataka vyao. Sasa Allah yeye ndo kakupa kila kitu, anakujaribu kwa kukwambia toa hichi, weka hapa, pia unakuwa mbishi mgumu. Sasa kuna siku utakuja kujutia vitu kama hivi. Hadithi yetu inatufunza hapa duniani ni mahala pa kutenda. Tunayoyatenda hapa huko mbele yanakwenda kukaguliwa. Na katika ukaguzi pia Allah katupa kwa rehema zake ofa. Pameharibika basi parekebishwe, cha kurekebishia hiki. Sasa mwingine anasali hapa, kwanza anaingia Kad qamati sala, anakaa mlangoni. Safu huanza kupangwa hapa, mtu anaanza kupanga kule. Imamu akipiga salamu ya kwanza, yeye keshatoa zote mbili na keshatoka nje, hana time ya suna huyo. Sasa hii ya faradhi kaiharibu, kama anajua au kama hajui, na suna hana. Siku hiyo unaambiwa kuna mapengo, umeswali vizuri, lakini kuna kasoro lazima zirekebishwe. Cha kurekebishia huna kitambaa cha kiraka, inakuwa ni hatari kidogo. Kwa hiyo hadithi inatufunza hivyo, tuwe makini wakati wa utekelezaji wa ibada zetu zote, kwa sababu hii ni rasilimali yetu wenyewe, kesho inaenda kukaguliwa. Sasa ili ufaulu lazima uwe uko vizuri. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha sa'altumullaha aljannata fasaluhu alfirdausa li'annaha a'la darajati aljanna. Munapomuomba Allah pepo, muombeni pepo ya Firdausi. Sasa Allah sio kumuomba kwa maneno tu, Allahumma nipe Firdausi, lakini hutendi ya kukupeleka Firdausi. Mtume alimaanisha tunapofanya zile amali tujitahidi kuzifanya ziwe za kiwango cha ubora, kwa sababu thamani yake itakuwa juu, tukilipwa tunapata daraja linalostahiki la juu. Pepo ni pepo, lakini ina madaraja. Sasa fanya kitu upate angalau first class, daraja la kwanza. Tunajua madaraja hata hapa duniani tunaingia kwenye basi moja, lakini mabasi mengine unaambiwa kuna sehemu ya VIP na sehemu nyingine ya pata sote. Tunaingia kwenye ndege moja, tunaondoka kiwanja kimoja, tunafika kiwanja kimoja, lakini kwenye ndege mna madaraja na nauli pia tofauti. Kwenye meli halikadhalika. Kwa hiyo na peponi kuna madaraja. Kwa hiyo Mtume anatuambia fight upate kile kiwango cha juu, angalau katika kuharibikiwa kwako hukupata ile ya juu, basi angalau upate ya chini yake, kuliko kusema mimi mradi ninge peponi tu japo nikakae chini ya mti. Maana wengine husema hivyo, mimi hata kama nitakaa kwenye kibanda tu mradi niko peponi basi. Tena anavuruga anavuruga kila kitu. Sasa athari ya kuvuruga, maanake utakuja kukosa hata hiyo fursa ya kwenda kwenye hicho kibanda cha mlinzi upate. Tujitahidi kuwa na umakini wakati wa kufanya amali zetu. Hii ni rasilimali yetu, tunajiwekea wenyewe. Kesho tukenda tukakuta tulichowekewa tufurahike nacho. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. برحمتك يا أرحم الراحمين.